Walijitokeza kimasomaso na kwa muda kuacha wengi vinywa wazi jijini Nairobi. Vijana hao wenye umri wa makamo wana ujumbe ambao kwa muda umekuwa ukipingwa na wengi: matumizi ya tembe ya upangaji uzazi kwa wanaume, swala lililoibua hisia tofauti miongoni mwa watu wa jinsia zote.
Mungu ameandika bibi nne, hakuna mtu anakataa. Wanaume azae mpaka mapacha watatu.
Na mimi ningependa kusema hata kwa wanaume, mpango ya uzazi ni mzuri sana, tena inastahili.
Na tumekataa kabisa hiyo dawa, sisi hatuwezi tumia hiyo kabisa.
Ila kwa mujibu wa Johnson Kuya, afisa katika shirika linalohusika na afya ya jamii, upangaji uzazi ni jukumu la mke na mume, akisema kuwa matumizi ya tembe hiyo nchini ikiwa katika asilimia 56. Aidha, Kuya alisema kuwa ili kutimiza mojawapo ya malengo ya ruwaza ya 2030 ya upangaji uzazi kwa asilimia 70, ipo haja ya kuhusisha jinsia zote mbili katika shughuli hiyo.
We need to start having conversations around demystifying the gender norms, because there is a myth generally that only contraceptions is only for women. So that is where we need to start.
Huku swala la upangaji uzazi likizidi kuibua hisia tofauti miongoni mwa Wakenya, swala tata ni je, wanaume watakubali tembe ya kupanga uzazi? Laura Otieno, Citizen Nipashe, Nairobi.